10.
Mkoani Mbeya, wadau wa kilimo nchini wametakiwa kuitikia wito wa serikali wa kuongeza thamani ya zao la mpunga hususan katika bonde la Usangu lililopo wilayani Mbarali ili kufanikisha malengo ya skimu za umwagiliaji. Taarifa Rose Chapewa kutoka Mbarali, Mbeya, Tanzania inafafanua.
Bonde la Usangu ni bonde linalozalisha zao la mpunga kwa wingi, lipo katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya. Katibu tawala wa wilaya hiyo Ezekiel Kilemile anawaomba wadau wa kilimo kushirikiana na serikali ili kuongeza thamani ya zao la mpunga sambamba na kutoa elimu kwa wakulima ya umuhimu wa kuuza mchele uliosindikwa badala ya mpunga. Wakati huo pia mwenyekiti wa halmashauri hiyo akisema zao hilo lina changamoto kubwa kwa wananchi.
Tushirikiane vizuri kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya zao la mpunga. Serikali imekuwa ikiendelea na jitihada za kuhakikisha kwamba wakulima kupitia skimu za umwagiliaji wanaongeza thamani ya mpunga kwa kujenga viwanda.
Zao la mpunga kwa wananchi wetu lina changamoto mbalimbali, kuanzia utaalamu wa kilimo chenyewe, uhifadhi wa zao lenyewe, lakini pia masoko.
Asasi isiyo ya kiserikali ya Rudi imezindua mradi wa Comrice katika halmashauri ya Mbarali. Sebastian Sambuo ndiye meneja wa mradi huo, anasema malengo ya mradi ni kuongeza tija ya uzalishaji wa zao la mpunga kwa mkulima.
Sisi hatuji kugawa pesa, lakini tunawawezesha wakulima kutumia mbinu za kisasa kuongeza tija na kutumia tija walioipata kuweza kufikia soko.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Mbarali Mganga Ngomuo akaeleza sababu za wakulima kushindwa kufikia malengo.
Usimamizi wetu viongozi wa skimu hizi hatuko wa kweli wala tuko sahihi kusaidia wakulima. Ndio maana tunaboresha skimu hizi, lengo ni kwamba mkulima wa skimu asipate tabu. Sasa nyie watu wa skimu viongozi mmeacha, kama mko kwenye skimu mpunga wote hauingii kwenye ghala. Sasa skimu ya kazi gani? Mtu anayelima nje ya skimu anakuwa na mpunga mwingi kuliko kwenye skimu. Kuna faida ya kuwa kwenye skimu?
Baadhi ya wakulima wakaeleza changamoto zinazokwamisha kufikia malengo.
Bila mikopo hatuwezi kwenda. Sasa tunataka tuunganishe namna kuweka kwenye maghala. Sasa hicho mimi na imani tukishakuwa na mitaji ya kutosha kuweka kwenye ghala ni swala la kawaida.
Tatizo kubwa sana sana ni miundombinu, maana haya yote ili tuweze kuzalisha kwa tija mipunga yetu au kuboresha mchele wetu ni kwa njia ya maji.
Nikiripoti kutoka Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.